Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kama una amani nipungie mkono kidogo. Asante. Neno tulilopewa kwa siku hii ya leo ni kutoka Injili ya Marko Mtakatifu sura ile ya 8 mstari wa 27, nitasoma mpaka ule wa 33. Marko Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 27 hadi ule wa 33. Marko 8:27-33, nitasoma katika yeye anitiaye nguvu. Akatoka Yesu na wanafunzi wake wakaenda kwenye vijiji vya Kaisaria Filipi, na njiani akawauliza wanafunzi wake akasema, watu huninena kuwa ni nani? Wakamjibu, Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine mmojawapo wa manabii. Naye akawauliza, na ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Petro akajibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo. Akawaonya wasimwambie mtu habari zake. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, baada ya siku tatu kufufuka. Naye alikuwa akinena neno hilo waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Amina. Hili ndilo neno la Mungu. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mgeukie jirani yako, mwambie karibu kwenye siku ya vijana. Mpe mkono kidogo, mtikise, mtizame usoni kidogo. Angalia lile tabasamu lake kama linaashiria kwamba yuko ndani humo. Lakini angalia kama amepokea kile ambacho vijana walikuwa wanafanya hapa. Maana mwingine huenda amefika lakini bado yuko kule anatangatanga. Mwambie rudi madhabahuni pa Mungu. Mwambie keti sasa tuweze kumsikia Mungu ananena nini na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa namna ambavyo vijana wameonyesha ilikuwa haina sababu ya kusimama, lakini hatuna budi kuendelea pia kuzungumzana kwa njia ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaeleza kidogo habari za mwandishi wa Injili ya Marko, lakini tutaangalia kwa nini Yesu ateswe kule Yerusalemu, kisha tutakuja kwenye somo letu la siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Muulize jirani yako, uko tayari? Maana niliambiwa kwamba hapa tunaenda na muda na hatutaki kucheleweshwa. Sasa leo ukiondoka umepitwa. Mwambie ukiondoka umepitwa. Yaani ukisogea tu umeachwa. Kwa hiyo tulia hapo hapo ulipo. Injili ya Marko ni miongoni mwa injili ambazo zinafanana tatu, Mathayo, Marko na Luka, na huwa uandishi wao unafanana fanana. Lakini leo nitamzungumzia Marko kidogo kwamba ni anawakilisha maneno ya mtu anayeshuhudia kuwa kwa macho yake mwenyewe juu ya maisha ya Yesu yanayoelezwa katika Injili ya Yohana Marko, na ni mtoto wa Maria ambaye nyumbani kwake kunaonekana kuwa kituo cha Ukristo. Ukisoma katika vitabu vingine, Matendo ya Mitume 12:12, Matendo ya Mitume 4:36-37, tunaona kuwa Marko alisafiri na mjomba wake Barnaba kwenda Antiokia na Syria, ambapo walifuatana na Paulo kwenye safari yake ya kwanza ya kitume, yani kwenda kutumika. Soma Matendo 12:25 utaona hapo. Shabaha ya Marko ilikuwa ni kukusanya pamoja ujumbe wote wa Injili. Sababu hii Injili ya Marko inakazia zaidi matendo ya Yesu kuliko maneno yake. Pia Injili hii inatumia nafasi kubwa kueleza matukio ya juma la mwisho la maisha ya Yesu. Marko anakaza na kueleza huduma ya Bwana Yesu hadharani na juu ya kuhubiri kwake kuhusu habari njema ya ufalme wa Mungu. Kisha anatoa unabii wazi kuhusu matazamio ya kifo chake Bwana Yesu. Ukisoma Marko 8:31, lakini 9:31, 10:33, 34 na ile 45. Bwana Yesu apewe sifa. Wazo kuu la Marko Anamdhihirisha Bwana Yesu kuwa mtumishi wa Mungu, mtu wa vitendo, aliyekuja kutimiza mapenzi ya Mungu. Anaonyesha waziwazi huduma ya Yesu na utendaji wake wa miujiza, uponyaji wake, mamlaka yake juu ya pepo wachafu na nguvu zake. Ufufuo wa Yesu uliothibitisha yale yote aliyoyatenda, na sasa tunaongojea kurudi kwake kwa utukufu kutoka mbinguni. Marko aliandika injili hii pia ili kuwatia moyo wa Kristo walioishi Rumi wakati wa mateso. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ufupi tu injili ya Marko nimeiweka hivyo. Lakini tunapewa kichwa kinachosema tazameni tunakwenda Yerusalemu, Yesu anayeendea mateso. Tazameni tunakwenda Yerusalemu, Yesu anayeendea mateso. Tunaweza kujiuliza swali kwamba kwani ni lazima ateswe Yerusalemu? Asingaliweza kuteswa mahali pale alipolelewa au katika miji mingine kule ambako amepita kwenda kupeleka injili? Kwa nini Yerusalemu? Yerusalemu kuna kitu gani? Kwa nini aende Yerusalemu? Nitakupa tu sababu mbili, japokuwa zipo nyingi zaidi. Siku zote Yesu aliweza kwenda na wanafunzi wake popote na kuweza kuhubiri na akaweza kufanya mengi sana, na akawaambia, wakati mwingine alipanda tu kwenye chombo basi na wao wakamfuata wakaenda kule alikoelekea. Lakini safari hii anawapa angalizo kwamba tazameni tunakwenda Yerusalemu. Na akasema na mambo yote yatatimizwa huko, mwana wa Adamu aliyoandikiwa na Mungu na manabii wakayaleta hapa duniani. Yaani siku zote anaenda, ameenda huko Filipi, ameenda huko Rumi, ameenda huku na kule, hakuweza kuwapa angalizo. Lakini safari hii akawaambia sasa tazameni, tunakwenda wapi? Yerusalemu. Na mambo yote yatatimizwa wapi? Huko Yerusalemu, ambao mwana wa Mungu ameandikiwa na manabii wameweza kuyaleta. Swali hilo kwamba je, kwa nini kwenda kusulubiwa Yerusalemu? Na je, ni lazima sana akasulubiwe Yerusalemu? Sababu ya kwanza ni kutimiza unabii ambao Mungu aliuleta hapa duniani, kwamba lazima unabii huo uweze kutimia. Miaka 500 kabla ya Kristo kuzaliwa, Mungu alisema na kinywa cha nabii Zekaria. Ukisoma Zekaria 9:9, Yesu anaingia Yerusalemu kwa shangwe akiwa amepanda punda, na punda ni ishara ya kwamba Yesu Kristo ni mfalme wa amani, tofauti na wafalme wengine wa dunia waliopanda farasi. Ukisoma ile Kutoka 14:28 utaweza kuona hapo. Na tukio hilo tunaliona likitiliwa nguvu pia na Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 19. Wakati Yesu anapoingia Yerusalemu kwa shangwe na hatimaye kifo chake na kikatokea ndani ya jiji hili la Yerusalemu. Kwa hiyo kifo cha Yesu kilitokea Yerusalemu ili kutimiza maandiko. Haleluya. Sababu ya pili, Yerusalemu ni mahali pa upatanisho. Yerusalemu ni mahali pa upatanisho. Katika historia ya taifa teule la Israeli, Yerusalemu ndipo mahali au mji wa kutoa sadaka za upatanisho tangu zamani, mji wa Yerusalemu ambao mpaka leo tunaweza kusikia na kutaja, lakini ndipo ambapo mababa wa zamani waliweza kukutana hapo ili kutoa zile sadaka za upatanisho ikiwemo mbuzi na ng'ombe. Maana ya Salem ni shalom au amani ya Yehova. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni kutimiza maandiko, lakini pia vile vile ni mahali pa upatanisho, na kwa sababu Yesu amekuja kutupatanisha sisi pamoja na Mungu, anasulubiwa Yerusalemu. Na ndio maana akasema tazameni sasa tunakwenda Yerusalemu na mambo yote yatatimizwa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kwenye somo letu la siku hii ya leo, ambapo ni Injili ya Marko Mtakatifu. Nimeanza mstari ule wa kwanza nikaugawa, lakini kwenye mahubiri hapa tutaweza kuona. Ukianza katika mstari ule wa kwanza mpaka wa 10, tunaona Yesu anawalisha watu wengi, mkutano mkubwa kwa vipande 7 vya mikate, na vinachukuliwa vipande vikapu 7 vilivyobaki. Ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 10 wa Injili hii ya Marko utaona kwamba alifanya muujiza huo wa kulisha watu wengi. Aliwahurumia mkutano, akawaambia wanafunzi wake, na wahurumia mkutano, ni siku nyingi nimekaa nao, lakini siwezi kuacha hivi, watazimia njiani. Na wanafunzi wake wakauliza, sasa hapa kwa mkutano huu nani ataweza kuwalisha watu hawa? Lakini wakasema kuna mtu ana mikate 7.
Basi na visamaki vichache hapo akabarikia, watu wakalishwa wakashiba. Ukisoma mstari wa 10 mpaka ule wa 12, Mafarisayo wanamjaribu ili awape ishara itokayo mbinguni, kwamba ile ya kubarikia mikate michache haikuwatosha. Wametaka waone ile inayoshuka kutoka mbinguni. Na mioyoni mwao walikuwa wananung'unika, lakini Yesu akaugua. Ukisoma mstari wa 13 mpaka 21, wakiwa chomboni wanabishana wanafunzi wake na kuweza kuulizana ya kwamba hatujabeba mikate, tutakula nini huko tunakoenda? Huenda vile vikapu waliwaachia ule mkutano wa kule. Sasa nani atakwenda kutupa mikate hiyo huko? Lakini Yesu akashangazwa na anashangazwa sana kwamba kwa nini hawa hawaelewi. Muda si mrefu nimelisha watu 7,000 kwa mikate. Kwa mikate watu 5,000 kwa mikate 7. Lakini ndani ya chombo kuna mkate mmoja, kwamba si kitu kwa watu hawa aidha 12 au 15 hivi, kwamba naweza pia nikawalisha na wao wakala wakashiba. Wao hawakuweza kuona hilo. Kuna mahali akasema mna macho lakini hamuoni, mna masikio lakini hamsikii. Ina maana hamuelewi tu. Kwa hiyo Yesu alishangazwa na wanafunzi wake. Soma katika mstari wa 22 mpaka 26, anamponya kipofu na kumpeleka kwake na akamwambia usiingie kijijini, bali wewe nenda nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona kazi za Yesu ambazo amezifanya. Sasa tukija katika mstari wa 27 ukiendelea mpaka ule wa mwisho kabisa pale wa 37, lakini mimi nimesoma mpaka 33 mpaka 38 pale. Mimi nimesoma mpaka 33 hapo. Tunaona kwamba sasa Yesu anatamani kujua, anatamani kufahamu. Yesu anatamani kuelewa kwamba watu wanamnenaje. Anaanza kwa kusema, akatoka na wanafunzi wake, wakitoka wapi? Bethsaida kuelekea Kaisaria Filipi. Na walikuwa katika safari hiyo, huenda kulikuwa na stori za hapa na pale, lakini akawauliza tu miongoni mwa hizo stori zote, akasema watu huninena mimi kuwa ni nani? Geukie jirani yako muulize, watu huninena mimi kuwa ni nani? Anajifanyia assessment yeye mwenyewe kwamba sasa huenda ninakaa na hawa watu lakini hawajui kwamba mimi ni nani. Huenda ninawalisha, ninafufua, ninaponya, ninafanyaje, lakini hawajui ya kwamba mimi ni nani. Kwa hiyo akawauliza, watu wananinena mimi kuwa ni nani? Kila mmoja akatoa majibu yake, na kama vile ambavyo amesikia watu wakimsema, na kama ilivyo kawaida kwetu, huenda unapita unaitwa kinyago, mwingine anakuita hivyo, mambo mengine kama hayo. Lakini akasema watu wananinena mimi kuwa ni nani? Petro kama kawaida yake huwaga si mtu wa kujivunga, wala hasubiri anyoshe mkono ambiwe karibu. Yeye huwa anajibu pale pale, hakusubiri majibu ya wengine aweze kufika mwisho, chapo akajibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika injili nyingine Yesu akamwambia, si nyama na damu zilizokufunulia hayo, bali ni Roho. Yesu baada ya kuona kuwa hawa wamefahamu, akawaonya wasimwambie mtu habari zake, iwe ni siri ya ndani. Hawa wanaosema kuwa ni Eliya, wengine nabii yule, wengine miongoni si mwa nani amefufuka, acheni tu waelewe hivyo. Na hapo hapo Yesu akaanza kuwafunza kuhusu mateso yake, yaani wajue kuwa kuna kazi maalum ambayo ameijilia hapa, kwamba atatoka pamoja nao na hatokaa pamoja nao milele, na hapana namna, lazima hicho kiweze kutimia. Na kuna kilichomleta hapa duniani ni kuweza kuleta ukombozi. Japo Petro alimtambua na akamkamata, akamwambia Yesu, hapana, hapana, hii haiwezekani. Japo alikiri ya kwamba wewe ni Kristo, lakini alisahau ya kwamba kuna kitu cha Mungu ndani yake na kuna kazi ambayo ameijia. Alifurahia ule uwepo pamoja na wao, vile wanavyotembea, vile wanavyohubiri, vile wanavyofanya ishara za hapa na pale. Petro akasahau ya kwamba kuna kazi ambayo huyu mtu ameijilia. Na kuna mahali Petro alimwambia, utateswa pamoja nami, utakapoteswa, utakapofanywa, na mimi nitafanya. Lakini Yesu akamwambia, huyawazi yaliyo ya mbingu. Tena akamwambia, nenda nyuma yangu Shetani, kwa kuwa huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Na hapo huenda Petro alianza aliwaza haraka haraka ya kwamba huyu mtu Akiondoka sasa, hizi trip za hapa na pale, je, tutazipata wapi? Au ndo ishaisha hiyo, yani kwamba ndo tunaketi hapa hapa, hatuwezi kwenda pamoja naye kupanda meli, kupanda boti, kufanya miujiza na kuifanya ile kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa tujiulize, mimi na wewe ndugu yangu, watu wananinena mimi ni nani? Sawa eh? Watu wananinena mimi ni nani? Kama ni bosi pale kazini, wafanyakazi wangu wananinena mimi ni nani? Baba wachungaji kule kwenye yale machungo yetu, watu wanatunena sisi ni nani? Pale ndani ya familia yako wewe baba, watoto na mke wanakunena wewe ni nani? Wewe mama, mume na watoto wanakunena wewe ni nani? Pale kijijini unapoishi watu wanakunena wewe ni nani? Barabarani unapopita watu wanakunena wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni swali gumu eh? Eti yaani mtu akukute tu akwambia hivi unanionaje? Sasa anaweza kuhisi kama vile kidogo hazipo. Lakini jambo zuri ili uweze kujitambua na kujifahamu kwamba okay, kumbe ninapopita watu wananiona mimi ni kicheche. Kumbe ninapokanyaga watu wananiona mimi ni malaya. Kumbe ninapoingia watu wananiona mimi ni mlevi. Kumbe ninapokatiza huku wanasema tayari kibaka huyo anapita. Kumbe ninapopita hivi wanasema muone yule mvunja nyumba za watu huyo anapita. Kumbe ninapoingia huku wanasema tazama anaenda kule Kimunyu. Kwa hiyo lazima ujifanyie assessment wewe mwenyewe, watu wananinena mimi ni nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapopita popote, tamani ujue watu wanakunenaje. Yaani usitamani kujiona ya kwamba wewe ni mkamilifu tu wakati wote, wewe una haki tu wakati wote, wewe ni mtakatifu tu wakati wote, wewe unapopita ni halali yako, kila unachokifanya ni halali yako. Wakati mwingine tamani watu wakunene. Haleluya. Vijana mpo? Mko wapi? Tano, naomba tusimame. Kumbe humu ndani wote wazee. 15 mpaka 45 naomba tusimame. Yaani mtizame mtu pembeni yako kama hajasimama hapo nahisi yuko kwenye hilo rika, hebu mwambie wewe uko wapi? Mwenyekiti, hebu angalia huu umati wako. Je, walikuwa wanakuja hili juma kweli? Baba mchungaji, naomba usimame uangalie vijana wako mpaka kule gorofani. Lakini hebu angalia wale ambao walikuwa wako hapa. Naomba tukae. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 13, sura ya pili mstari wa 13b na mstari wa 14b, maneno ya Mungu yanasema, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana pale sura ile ya pili mstari wa 13b na ule wa 14b, anasema, nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. 14b anasema, haya, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maneno ya Mungu ni hakika na huwaga hayatanguki. Anaposema nimeandika, ni kweli nimeandika. Wewe kijana wa kike, wa kiume, watu wanakunenaje? Wanasemaje juu yako? Je, ni kweli wewe ni barua inayosomeka? Je, kweli wewe ni chumvi yenye kutia ladha mahali? Je, kweli wewe ni nuru ambayo inaangaza mahali kote? Je, kweli wewe ni neno la Mungu ambalo linaweza kuvunja mawe vipande vipande? Na kweli je, limo ndani mwako? Au ni ile kwa sababu tuna juma la vijana, basi vijana utatuona. Lakini hapa kesho, kesho kutwa hakuna mtu, na huenda hata kanisani tusije.
Anaposema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu, si nguvu za mabavu haya, ni nguvu za kulishika neno la Mungu. Na ni kwamba kila mmoja amepita kwenye hiyo stage ya ujana, na kwamba ukifika pale sasa ndo kuna ule mchanganyiko mzuri kabisa wa maisha. Yaani shetani anavuta, Mungu anavuta, huku na huku ni mvutano. Sasa wewe inabidi utafute, unaelekea huku au unaelekea huku, na kila mahali unatakiwa uzitumie zile nguvu zako ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wewe ni kijana umeamua kuwa kanisani, jikite kweli kweli kanisani. Kama umeamua kuwa kwa shetani, basi kuwa huko kikweli kweli. Hata Ufunuo anasema, sema kama wewe ni mzinzi, zini sana. Kama ni mchawi, wewe chawisha sana. Kama ni mlevi, lewa kabisa. Lakini kama ni mtakatifu, wewe jitakase kila itwapo leo. Ushasema hapo watu wanaanza anza anza. Na naendelea. Dunia tulionayo, nyakati tulizonazo si rafiki kabisa. Si nyakati za kukaa na kuanza kuzubaazubaa. Ni nyakati za kukaa na kumtafuta Mungu kisawasawa. Yaani nyakati za kuja madhabahuni kwa Mungu kwa namna ile ambavyo inawezekana, sikwambie mtu. Nyakati hizi nyakati za hatari, ukikaa kidogo umesombwa na mafuriko. Ukikaa kidogo umekwenda umekwisha. Ukikaa kidogo unakuwa wakala wa shetani. Wameimba hapa kwenye shairi mambo ya usagaji na ushoga. Viko ni watoto wetu, ni uzao wetu, ni matumbo ya wanawake yamebeba miezi 9, dakika chache za kumtoa duniani. Leo anakuja na mwanaume mwenzake anakuambia huyu ndio mume wangu au huyu ndio mke wangu. Mama unafanyaje? Baba unafanyaje? Anakuja na binti mwenzake anakuambia huyu ndio mume wangu na huyu ndio mke wangu. Mama unafanyaje? Baba unafanyaje? Nafasi yako iko wapi? Tunajenga kizazi cha namna gani? Ule uumbaji wa Mungu utaendelezwaje pale tukifanya mambo kama haya? Uumbaji wa Mungu utaendeleaje kwa namna hii? Ina maana tunaua kizazi, tunaharibu kabisa, tunamaliza. Shetani yuko kazini kuliko vile ambavyo unawaza. Na anafanya kazi yake spidi sana ili aweze kupata watu wa kwenda nao jehanamu. Lakini ashukuriwe Mungu, naye neno lake kila itwapo leo huwa linahubiriwa. Tunaambiwa, tunaitwa, tunavutwa. Pale ambapo unajitoa kisawasawa kwa Mungu, Mungu hakuachi my friend. Hata kama shetani atatamani kukuvuta, lakini hautaondoka milele. Lazima Mungu atakuwa amekuwekea nafasi ya kuweza kusimama ili uweze kuwavuta wengine. Tumikie Mungu na kumtumikia Mungu kuna faida, asikwambie mtu. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Fedha, dhahabu na kila kitu. Hata wakati ulionao ni mali ya Bwana. Tunazo siku 6 za kufanya kazi. Siku moja tu tena masaa machache, nadhani hata matatu hayaishi. Tuko hapa. Lakini mtu anakuambia oh, nandi masaa yenyezo senda hekalu leo niite kona. Hivi kweli haya masaa mawili ndugu yangu utabeba fedha za dunia yote ukae nazo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaitwa vijana hatuonekani. Tukiitwa kina mama hatumo. Wakiitwa wababa hawamo. Wakiitwa watoto usiende, nenda kauze mandazi. Wakiitwa sasa sijajua kanisa liko na kina nani? Eti ni wote sasa tuje baba mchungaji tukae huko tukuachie huko kila kitu ufanye mwenyewe. Hivi inawezekana kweli? Haiwezekani. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jitoe kikamilifu kumtumikia Mungu kwa mali zako, kwa karama zako, kwa muda wako, kwa nafasi yako. Yaani usione aibu mtu ataninenaje eti ninaposema naenda kanisani. Mtu atakayenionea haya mbele ya watu, nami nitamuonea haya mbele ya baba yangu. Na itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote alafu akaifanyia nafsi yake ikapata hasara? Kuna faida gani ndugu yangu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumika kwa Mungu kama vile hauna akili nzuri. Yaani ukipata tu kamuda wewe tumika kwa Mungu. Kuna wakati hapa panahitaji usafi wa nguvu kabisa. Njoo fanya kazi. Kuna nafasi huko nje za kufyeka, nenda kafyeke, tumika madhabahuni, mdai Mungu. Maana Mungu amesema mtu akinitumikia Baba atamheshimu, lakini anayenitumikia hapa anapata 100% duniani na mbinguni ufalme wa Mungu. Lakini vile vile sitaweza kumwacha. Mdai Mungu, analitizama neno Pumzi unayoivuta hiyo kuingia na kutoka. Hivi unajua inapitaje alafu inafanyaje huko ndani? Na kama Mungu akafanya tu kwinyu, utatembea? Utakaa ulipo? Utafanya kile unachofanya? Eh? Maswali magumu lakini marahisi. Huwezi kufanya. Huwezi kufanya. Tunapoenda kwenye kazi zetu tuko na furaha na amani kabisa, yani tunakimbia, muda unaukomboa wakati na kila kitu unafanya. Lakini bwana ukiambiwa kanisani, unasikia wataenda wale wamama wanaoimbaga kwaya. Au wataenda vijana waimbaji wa kwaya. Sasa wababa mwaka wenu, Wababa mpo? Wababa mpo? Naomba nione mikono ya wababa. Wengine ni wababa lakini hawajanyoosha, sasa sijui niwatafutie nani. Ni mwaka wa baba. Tunapaswa tutumike ili kwamba hiki kizazi kinachokuwa tuwafundishe hapa. Maana tunaambiwa mlee mtoto katika njia ipasavyo hata acha atakapokuwa mzee. Na wakati ambapo unamuonyesha kwamba hapa ndipo pa kukimbilia, hata yaje mawimbi huko nje, hataweza kumuondoa mahali alipo. Wakija mashoga na wasagaji hawataweza kumuondoa, sema hiki kitu mimi sikijui na ninajua hii ni dhambi. Maana maneno yameandika kwamba wanatumia zisivyo desturi miili yao. Mwanamke anamuoa mwanamke mwenzake, mwanaume anamuoa mwanaume mwenzake. Akisikia hilo atakimbia na atakuja atakuuliza. Kuna vitu watoto wetu wanafanyiwa mashuleni, kama hauko karibu na mtoto wako hawezi kukueleza. Mtoto anagugumia mateso, anagugumia maumivu, mwisho wa siku anakuambia siwezi, nimezoea. Nani anakufanyia? Anko. Tunakwenda wapi? Tunafanya nini? Kwa Mungu kuna kila kitu. Na ndio maana Yesu aliwauliza wanafunzi wake, watu wananinena mimi ni nani? Wakasema Kristo. Wengine Elia, wengine nabii yule, lakini Petro akamaliza akasema, wewe ndiwe Kristo. Kwa hiyo huyu Kristo anayo nafasi ya kukupa wewe kukaa na kumuuliza, nifanye nini? Niendeje? Niishije? Atakueleza. Wakati wa kutafutana kwamba tuondoane katika uwepo wa Mungu umepitwa na wakati. Unapokuja kanisani, hata kama una kinyongo na mwenzako, mwambie Mungu, nipe moyo wa kusamehe na kuachilia ili nitende kazi yako. Na wakati mwingine anakuvuta ili kwamba usitumike madhabahuni, ili yeye aonekane kwamba ana nguvu. Mwambie usinicheleweshe, niache nimtumikie Mungu wangu, maana wakati ule ukifika ni mimi na Mungu. Hakuna mimi na mume wala mimi na mke wala mimi na mtoto. Hakuna atakayeingia na mwenzake pale kwenye kiti cha hukumu. Kila mtu atasimama mwenyewe, ataitoa hesabu ya matendo yake. Kila mtu atasimama mwenyewe, atazungumza vile ambavyo ametumika hapa duniani. Kila mtu atasimama, atazungumza alichokifanya hapa duniani. Mtu asikuondoe madhabahuni. Vitu visikuondoe madhabahuni. Mali isikuondoe madhabahuni. Fedha isikuondoe madhabahuni. Kama unavyo, mwambie Mungu, nipe hekima, nivitumieje? Bwana Yesu asifiwe. Yaani muulize Mungu, kweli umenipa mabilioni na matilioni, na yatumiaje? Umenipa kipawa cha kuimba vizuri, na kitumiaje? Umenipa nafasi ya kuweza kuwa mkubwa fulani, natumikaje kwako? Sio kwamba eti kwa sababu una mali unataka uogopwe, pole. Sio kwamba eti kwa sababu wewe una elimu sana unataka kila mmoja akupigie magoti, pole. Itakufaidia nini upate ulimwengu wote na upate hasara ya nafsi yako? Tamani, tamani, tamani watu wamuone Mungu kupitia wewe. Natamani sana kutumika katika madhabahu ya Mungu, si ili uonekane na mtu, bali uonekane na Mungu. Maana kuna wakati tutakuja hapa kwa sababu amesema katika madhabahu, basi na mimi ndo naenda kwa ili nionekane nimeenda. Kama unakuja kwa ajili ya mtu, samahani, nenda tukafanye kazi zako. Ila kama unakuja kwa ajili ya Mungu, njoo kwa ajili ya nani? Si kwa ajili ya shoga, rafiki na nani, njoo kwa ajili ya Mungu. Yaani ni wewe na Mungu sasa ndio ambao mnaweza kutumika, na hapo utatumika kwa amani kabisa. Hata yakija mawimbi ya namna gani, Wewe na Mungu na uponywe kweli. Hasikuambie mtu. Unapoitaka dunia itakupeleka vizuri, lakini mwisho wa siku utagota. Lakini unapomtaka Mungu atakupeleka vizuri na mwisho wa siku utafanikiwa. Mali za dunia hizi zinapita, lakini mali za mbinguni ni za milele. Unapotumika katika madhabahu unaijenga mbingu yako na wala si mbingu ya hapa duniani. Na hakuna mtu ambaye anaweza kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Hakuna mtu mwenye mbingu ya kukupeleka hata siku hii moja. Watakuchakata, watakupiga, watakusema, watanena, watakutafuta, watafanyaje? Lakini wewe na Mungu ndiyo mnajuana. Kwamba mimi na Mungu tumesimamaje? Na ahadi yangu kwa Mungu ni ipi? Watu wananinenaje? Usisahau hilo. Popote unapokuwa, watu wananinenaje? Maana wewe ni dira na taswira ya Mungu. Wewe ni sura na mfano wa Mungu. Wewe ni kioo, wewe ni chumvi. Hebu sisi wa Kristo tuwe nuru na taa kwa wengine, ili tuwavute waweze kuja hapa madhabahuni. Ninapogombana na wewe, nimalizane na wewe, tuombane msamaha, maisha yaendelee mbele. Lakini sio nimegombana na wewe mtaa wa 7 kule watajua. Kinachotokea huko kanisani mtaa wa 24 kule watafahamu. Kinachotokea hapa kitakwenda kitasemwa kule. Anayepeleka ni Mkristo humu ndani. Hebu tumwambie Mungu atupe kuwa na staha, hekima na maarifa pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaponenwa vyema mwambie Mungu asante. Na unaponenwa vibaya usilalamike. Ubinadamu upo, lakini inafika mahali unaambia Mungu yumkini lisemwalo lipo kama lipo linakuja. Sasa kama halijaja naomba Mungu niepushe kwa hilo ili lisije. Unaponenwa na ukasikia, mwambie Mungu nisamehe katika hili. Mungu ni wa huruma na ni mwingi wa rehema. Unageuka, unatumika. Wakati mwingine tunapigana wenyewe, tusipigane. Vita ni ya Mungu. Tutafute uso wa Mungu asubuhi, mchana na jioni. Kila wakati, kila saa na kila dakika, zungumza na Mungu. Na kila mahali unapokuwa, tamani Mungu wako aonekane na wala sio wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Soma katika kile kitabu cha Mhubiri. Mhubiri pale. Mhubiri 11:9-10. Mhubiri 11:9-10, pana maneno yameandikwa hivi: wewe kijana, ufurahie ujana wako, na moyo wako ukachangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kutumika kwetu, ukiwa kijana, ukiwa mama, ukiwa baba, hebu tumika, lakini ukijua kwamba hivi vyote ni nini? Ni ubatili mtupu. Unapotumika kwa Mungu, Mungu akapewa sifa na heshima, basi utukufu unamrudia yeye. Na pale ambapo utatumika ipasavyo, basi Mungu hatakupungukia. Hata kama vita vitainuka juu yako, Mungu hatakuacha. Ndugu jamaa watakutenga, Mungu yuko pamoja na wewe. Watu wakiinuka kwako, Mungu atakutetea, kwa sababu umeonesha uaminifu katika kutafuta uso wake, sababu umekaa magotini pake na kuzungumza naye kila itwapo dakika. Yatupasa kubadilika, tumtumikie Mungu. Nyakati hizi ni za mwisho na nyakati zimefupishwa sana. Parapanda itakapopigwa uweze kusimama kumlaki Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya tena. Mungu alibariki.